Wengi wanasoma na kufuzu kuwa madaktari, walimu, mahakimu, watangazaji, ila mwisho wa siku ajira inakuwa tatizo kupata, ima tu kwa ufisadi, udunishaji wa wale wenye hadhi ya chini, au hata kwa sababu soko la ajira kukosekana. Kweli tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna.
Tunasoma kwa bidii, lengo ni maisha bora, ndoto za kufanikiwa kihalali bila hila, vyeti vyetu mikononi, hatuna peni wala dola. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. Vijana wetu wa taifa wateseka kila kona, huku wetu viongozi ufisadi kila kona. Haki imeshatoweka, watu sasa wanakonda. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. Mitazamo ilo mibovu mezalisha mengi majanga. Vijana sasa wanaiba, kila siku ni matanga. Maisha mekuwa magumu, yazidi kutupiga chenga. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. Wengine hata wanabaka, wengine wakipiga maji. Hofu ipo mitaani, wapigania uhai. Ajira imekuwa ngumu, tumaini haitufai. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. Hooliganism mitaani, uhalifu ndio kinga. Kazi kwa walio juu, maskini hatuna mlinga. Elimu bila ajira, twabaki kutangatanga. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. Twawaomba viongozi, hatua yenu ya haraka. Maisha yetu vijana yamesha kuwa karaha. Kuijenga yetu uchumi kabla watu kutucheka. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna. To our able President, Dr. William Samoei, Kenyans request your support. For this I had just to say. And I know you love to support, even though others won't say. We need your intervention on high rates of unemployment.
Hapa ninatia nanga, nimesimama imara, nimekamata usinga, nisije nikawakera. Siwezi kumwaga unga, nipo juu ya kinara. Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna.
Tunasoma na kufuzu, bali ajira hakuna.